Mizimu ya mababu, mizimu ya mababu, babu, babu, babu. Walinzi kila sehemu, walinzi kila sehemu, walinzi kila sehemu, mtangulie yule kijana anakuja. Karibu, karibu, ingia kwa kisigani. Usiogope kijana, usiogope.
Bwana mganga. Mganga, mimi nadhani bwana nimefika.
Eh.
Mganga, wewe ndio mtoa huduma.
Eh?
Wewe ndio mtoa huduma.
Yupo mkuu, yupo mkuu.
Yuko wapi bana? Nina mambo yangu nataka nimueleze.
Umefika, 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 umefika. Kaa hapa, kaa hapa, mkuu anakuja. Kaa hapa.
Sawa mganga.
Kaa hapa. Egamayo, egamayo,
Sawa mganga.
egamayo, egamayo.
Mganga, sawa.
Egamayo, egamayo. Umefika kwa mkuu, umefika, umefika, umefika kwa mkuu, umefika.
Yuko wapi huyo mkuu, mbona simuoni?
Yangala bashakala wala basikali babasakala basikala yandala basakala bas.
Fungua mganga. Kwa mganga ndio kuja kwa starehe ya kushtuana. Kwa mganga unakuja kwa starehe za kushtuana hapa. Bwana wewe, mimi nina matatizo yangu.
Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Legeza miguu. Niite, niite vifaa, niite vifaa.
Sasa bwana mganga, unakuja kwa starehe za kushtuana.
Niite vifaa.
Sasa bora ya huyo msichana. Sasa huyo mbaya amekuwa changamoto.
Yeah. Kijana, una matatizo mengi.
Ninayo mengi bwana.
Nimeshasikia.
Ninayo mengi yani.
Una matatizo mengi.
Aha. Nina matatizo. Nina matatizo kwanza kwenye mguu hadi kwenye mnyoa wa kichwa.
Ndiyo.
Yaani wewe mmoja nimesoma naye sawa. Tumeferi wote sawa. Yaani tumeanza kutafuta wote maisha. Sasa hivi ana magari, mimi sina hata baskeli. Mimi bwana nimekuja kuambia huyo mtu nataka nimuue. Bwana matatizo yangu bwana
Shida yako nimeshaijua. Unataka umuue.
Nataka nimuue, haiwezekani.
Umuue. Maisha yake yasiendelee mbele.
Yasiendelee, yani afe kabisa.
Unataka unyoke. Yaani afe kabisa.
Afe kabisa yani.
Mimi ndo nimeoa wengi.
Nataka afe.
Mimi naona na matajiri wengi wanakuja hapa kwangu. Ndio. Mimi ndo ndumba wa ndumba.
Kwa wote wewe ndio umewaua watu waliokufa.
Yaani wengi ambao wamekufa kimeujiza na miujiza mpaka inanitisha mwenyewe. Yanakwambia.
Sawa mganga bwana. Mimi bwana matatizo yangu ni hayo.
Una shida nyingi. Una shida nyingi kijana.
Sawa mganga.
Najua matatizo yako ni mengi.
Mbona viboko vimezidi mganga?
Una shida. Hivyo sio viboko.
Sawa.
Napangusa nzi ambao walikuwa wamekufuata. Unajua una shida.
Nina matatizo bwana mganga, hadi wewe hapo umeshanionea huruma.
Mizimu ya kwetu, mizimu.
Sawa mganga.
Kijana, una matatizo mengi.
Ninayo mengi bwana.
Yaani siku hizi hata kujamba ni shida.
Yaani bwana siwezi hata kunyamba. Siwezi kunywa, siwezi kunywa maji sasa ndo bara siwezage. Kwa mimi nimekuja unitibu.
Yaani unyampo umekwama.
Halafu na huyo moto nimekwama. Halafu nataka na pesa.
Na hata pesa una.
Hata pesa sina kabisa.
Yaani kupata 200 imekuwa ni kibarua.
Yaani hapa nivaa kiatu hata Yeye ni cha kuoko.
Nimekiona ulikiokota. Hata usiposema mimi naona ulipokiokota.
Nilikiokota. Wewe kwa hapo kumbe.
Mimi sinaona. Mimi hapa niko naangalia kwenye TV yangu.
Halmashauri ya kichwa changu kuna watendaji, usiangalie pembeni kijana, mimi nakupa sawa, usiangalie pembeni.
Ah. Ah, sawa. Sawa sawa. Haya.
Ndio maana nimefukuza nzi waliokufuata wasitoa siri zetu, tuko wawili hapa.
Eh.
Sasa huyo mtu unataka kumua alishakuja kwa waganga wengi.
Eh.
Sasa huyo mtu alitoa mambo makubwa, lakini sasa ili uweze kumfanikisha, huyu ametoa mama yake mzazi kafara.
Ehe.
Ndio maana mama yake alikufa.
Aje. Komando mama yake alifariki.
Alikufa.
Ngoja ngoja nikipanda mjini nitamwambia.
Ili uweze ukamwambia kwa mwili, ni lazima na sasa tumie kafara zetu.
Mimi na Eh.
Sawa? Unasikia? Wewe si una mtoto yule Junior?
Ndio.
Huyo mtoto naomba mnitolee awe chakula, awe
Siwezi kutoa mwanangu kamwe, yani mimi siwezi. Nina mtoto mmoja. Nina mtoto mmoja mimi nimuoe, siwezi.
mizimu ya mababu, mizimu ya mababu.
Sikia we mganga, sikia we mganga. Nyumbani nina maumbwa, nina mambuzi, labda chukue vya vimbuzi, lakini mwanangu hakuna.
Mizimu imesema umewadharau, mizimu inasema umewadharau,
Wewe. Wachukue mbuzi hiyo mizimu. Mimi ni mwanangu Junior siwezi kumuogopa.
na hapa utakufa. Naona sekunde unaenda kufa. Ukikataa naomba useme haraka haraka ili niweze kusamehe. Uko tayari kwa masharti ninayokupa?
Mimi niko tayari lakini kwa kutoa umbwa.
Naomba usikie kwa makini. Uko tayari kwa masharti ninayokupa?
Mimi niko tayari lakini kwa kutoa umbwa.
Ate mbwa.
Sasa
Na kwa hiyo naona
wewe toa kiumbe hai mwanadamu mwanangu Junior.
mbona ninawashwa? Mbona ninawashwa?
Ananiponja mgongo mwanangu, mimi nimeogopa hakuna.
Mbona kama ninawashwa? Mizimu inaka, mizimu mpaka imeniadhibu.
Ah.
Kijana, usiniletee matatizo hapa nyumbani.
Mimi hakuna.
Sawa, wewe umekuja ili nikusaidie na umetoka nyumbani umesema kwa mganga huyu ndio mwisho. Naomba usikatae.
Kwako ndo mwisho, mimi sijakataa, lakini kwa kutoa umbwa mbuzi na bewa na vikopa, hiyo damu na ikopa, lakini mwanangu John yo hivyo ni cheye, siwezi.
Ay.
Ha. Mimi mwanangu hakuna.
Iambie mizimu kwamba mizimu ni adhibu.
Ya, inaadhibu mimi wewe, inaadhibu mimi hakuna. Ikuadhibu wewe unayetaka kutoa wanadamu, uchukue umbwa.
Abakaira ye baba we oh ye baba oh
Mimi mesema inaadhibu mimi hakuna. Mimi hiyo pesa siwezi kuimiliki. Hiyo pesa mimi siwezi kuimiliki.
baba.
Pesa namna hiyo siwezi. Mimi pesa ya kuua hakuna.
Sasa huyo mliosoma wote, si mlisoma wote, yule jamaa unataka kumua,
Yani kuanzia chekechea hadi form 4. Yani mimi nimekuwa nayo.
alafu yeye ana hela na kuzidi.
Eh.
Yeye ameshajua sisi ndo wataalamu, ndumba wa ndumba, ukija na ndumba tuna ndumba. Yaani sisi ndo wataalamu. Mimi unayeniona hapa, rais yule aliyekuwa anagombea Marekani ndo alikuja kwangu kutafuta dawa, amevuka Marekani amefika huku. Sasa wewe unataka kupinga sharti yangu, watoto utapata wengine.
Kwa yule wa Marekani aliua wananchi wa mwenyewe ili waje.
Hey, ile sasa sio kwamba unaua, labda unapanda.
Mimi kuua siwezi.
Yaani ndo maana hata ukiangalia wengi waliofanikiwa wamekubali kutoa sadaka. Sasa wewe una nini cha kumpa shetani wako ama mganga wako?
Mimi uganga wangu nitakupa kuku, ila shetani yeye nitamupa umbwa.
Utampa mbwa kweli? Eleza shida zako zote hapa.
Mimi nishaeleza, lakini huyo shetani malipo yake nitamupa umbwa, ila wewe lazima nitakupa kuku.
Hey, yani masharti nayokupa au utakunya wiki moja.
Hapo nitakuwa nakunya wapi?
Mizimu inaniambia kwamba wewe maisha yako yatakuwa vizuri, wala usijali. Halafu sharti jingine, wewe una mke wako Mama Junior unampenda sana.
Nampenda sana yule mama, yule mama amenizalia kiume.
Sasa huyo usimsogelee kama Piritoni, usimsogelee, yani alale huku ulale kule.
Ah, wewe.
Halafu ikifika usiku, sawa, inatakiwa ulale chooni, sawa.
Siwezi kwa chooni. Mimi mwanaume mzima chooni mimi siwezi. Mimi nitalala na mama Junior na mwanangu Junior.
Mimi nitakupa mali, sawa.
Maswala nipe, nipe.
Unataka pesa, utaki pesa?
Nataka pesa nipe.
Ni lazima kubali kulala chooni.
Kwa siku ngapi?
Yaani mwezi mzima unalala chooni, halafu hauruhusiwi kunywa humo.
Ah, wewe. Labda choo za ndani.
Ile choo ukifika asubuhi unakuta kumejaa pesa. Kwa hiyo tangu leo utakuwa unalala chooni, na hapa naenda kumuua yule mtu wako.
Hapo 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 maji nayo kunywa ndo anakwenda kwa pesa.
Aunyi umo, hauruhusiwi kunywa, na yule mke wako nitakuwa nalala naye mimi.
Mimi siwezi. Mimi siwezi, ni bora niondoke mimi.
Wewe lazima usikie.
Wewe mganga maro wewe mganga, wewe mganga, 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 mganga.
Wewe rudi hapa.
Mganga.
Nani?